Najua Fresh Barida sasa hivi yuko Mombasani kwenyu pale, unaelewa? Anafanya mambo fulani na shoot video ya Fresh Barida. Una habari kweli?
Na habari sana la ndugu yangu namfuatilia. Ukitana na Duale utamuuliza na watoto wangapi jamani? Mbona mko hivi leo? Radio Maisha iko na listeners 2 point something million every morning wanasikiza. Wako 18,000. You have a long way to go, my brother. Work hard. Usi give up, si ndio?
Asante brother.
Utafika mahali niko.
Naelewa. Ileo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi, na asante sana kwa support yenu bwana. Kama si nyinyi singekuwa nimefika 18K, na ningetashukuru zaidi ukinifikisha pale 20K subscribers. Ni Lamonike hapa mazee. Na leo nimepata mshikaji fulani, mtu wa nguvu, mtu mbadi, ukimwangalia ni ako fresh tu, na nataka ajitambulishe aseme ni nani, lakini mimi lazima nimuite Sugar Bwize. Mambo vipi brother?
Mbona shega tu. Siku hizi watoto wanasema fresh barida.
Fresh barida mzee baba. So ushaanza kucopy Stivo Simple Boy tayari?
Unajua kitu kama kimeenda na kimeenda kimeenda, ukweli lazima ukikubali na tukiembrace na twende naye ndugu yetu ule, lazima tumsupport ile kitu imekubali street, watu wameikubali. So kweli lazima kila mtu sasa hivi tuitikie fresh barida.
Fresh Barida. Unajua kabla hujafika kwenye story yako, unajua Fresh Barida sasa hivi yuko Mombasani kwenyu pale, unaelewa? Anafanya mambo fulani na shoot video ya Fresh Barida. Una habari kweli?
Na habari sana la ndugu yangu namfuatilia sana yule na namkubali sana, kwa hivyo ninajua sasa hivi kwamba kuna kitu kizito tunakisubiria.
Kabisa bro. Sasa tuingie kwenye mada sasa. Wewe ni unajua ni vizuri zaidi uelezee wewe ni nani, umetokea wapi na unafanya kazi gani, angalau watu wakujue zaidi yani.
Mi bana wananiita sura kipande cha dola, sura mauzo, sugar boy, sugar boys. Watoto wa kike wananiita cute boy, si ndio? Mi mzaliwa tu wa mkoa wa Pwani, lakini bado tunahangaika Kenya kwa sababu Kenya yote sisi wote pamoja vile. Sasa hivi mimi ni MC, ni stand up comedian na pia ni radio presenter ndani ya radio zaidi ya radio, radio kubwa zaidi nchini Kenya, Radio Maisha. Pale nafanya breakfast show Maisha asubuhi kuanzia 12 mpaka kine, the nambari moko radio. Yani unaweza fanya hata research yako, the best radio show right now in Kenya, Maisha Asubuhi ndani ya Radio Maisha, bwana Mwashumbe na Sugar Boy.
Na umesema mambo mengi brother, yani unajua umenifurahisha sana ujue. Sasa unajua ulijuaje maybe una talanta kuwa MC? Unajua pia kuwa MC ni talanta. Watu wengi hawajui kama kuwa MC ni talanta. So ulijuaje kuwa una talanta yani?
Unajua talanta mara nyingi ni kitu ambacho huwa kiko inboard sana pia sometimes, lakini pia ni kitu ambacho unakikuza, una grow nacho. Una kuanzia shule ya msingi, shule ya upili, hata baada ya shule kuna zile hafla za hapa na pale, kuna kabadhe unajipata wewe ndio unaongea sana, una maneno mengi, umeenda labda ni kama youth group, youth organization, kuna maneno mengi unafanya pale, unachekesha watu hapa na pale. Kwa hivyo inazidi kugrow, inazidi kwenda na wewe tu mpaka kuna wakati utakuja tu ushtukizie kwamba hey, inaweza kuibadilisha, kumbe hii talanta yangu ikakuwa income generating na ukajipata maisha pia yanasonga tu kwa kutumia hiyo talanta yako.
Okay, unajua mimi najua kabisa huwezi kurupuka kutoka popote ujue kama una talanta. Maybe hivi ulifeel lini kuwa mimi nina talanta? Maybe ukiwa miaka ngapi? Ama hebu tuelezee kidogo brother.
Yani tuseme ile seriousness kabisa ambayo tulianza kabisa ni baada ya shule ya upili ile, kwa sababu katika shule ya upili ilikuwa sana sana najiconcentrate katika drama zile, kikundi cha drama fest, drama club ile, unaenda kwa drama festival tuna participate. Baada ya hapo, baada ya shule ya upili nimemaliza, nikajiunga na youth group ambao ni kama theater group ya mtaani kwetu, tulikuwa tunaita Kwale Arts Troupe. Tunafanya plays, tuna organize Valentine shows, tunaleta wasanii kina Susumila, kina Chikuze kuja kuperform kama ni siku ya Valentine ama ni kama Mashujaa Day, kitu kama kile. Sasa pale ndio nikagundua, kila mtu katika ile group akagundua kwamba niko na something special, niko na kitu tofauti sana na kila mtu pale. So wakanisaidia pia kuikuza, ni ndio tukajipata tuka participate kwa festival fulani, tukakuja paka national, nikajipata sana nimefika Nairobi sasa, najiunga sasa na paka Churchill Show, na ndio hapa tumefika.
Okay, samani kidogo nikukate kidogo nikiuliza sana. Unajua sasa umezungumzia sana mambo na MC. Na ilikuwaje sasa ukawa kama umeanza kuwa radio presenter, because sasa mambo mengi umezungumzia kuwa vile ulikuwa MC, na ilikuwaje pia ukakuja kujua kwamba una talanta yani ya kuwa radio presenter?
Radio tuseme ilikuwa ni passion kwanza. Sasa ile passion unatamani kufanya, unatamani mwanya utatokaje pale, labda mimi kwa bahati.
Nzuri ama mbaya, siwezi kudanganya milioni ya Wakenya labda wenye wanakusikiza. Nimesikia umesema uko 18,000 people ambao labda wako watching right now, na sasa hivi wataenda paka 25,000 ama 30,000 juu umehoji Sugar Boy. Badman, badman looking good in Dior.
Kabisa, nakukubali bro, nakukubali sana kinyama.
Utapanda hiyo ndugu yangu, yani hatari sana. Utaniambia ndugu yangu, alafu nitakutumia invoice unilipe. So hivi hivi pia sio kitoto sana hivyo. Unacheki.
Naelewa bro.
Sasa unaona sasa ile baada ya kwamba ni radio sasa ni kitu nakipenda na kitamani kwa muda. Nikaja nikajiunga na Churchill Show, nafanya stand up comedy. Kukatokea nafasi sasa Radio Maisha. Sikuwa nimefanya kusomea radio, sikuwa nimefanya kazi kwa radio station yoyote ile. Ni kitu ambacho nimekitamani kukufuatilia. Imetokea nafasi, naambua wasanii wale wa Churchill Show kadhaa wamechaguliwa, nendeni mkajaribu kazi, kwa sababu mimi ni kitu ambacho nimekitamani, nimekuwa nikipractice mimi mwenyewe tu ile Kivietnamu unasema ile tunasema Kivietnamu tu, si kwamba ati tuna material ama tumesoma tuna kitabu, ile tu mwenyewe unasema ah, nikasema acha nende zangu nikajaribu pia mimi huku, na ndio hivyo kwenda kujaribu, kwa sababu ni kitu inborn na unakipenda. Wao wenyewe wakasema huu ndio Mnyamwezi, ndio nikajipata mimi najiunga na radio.
Mtu mbadi kabisa.
Hatari dencha.
Sasa umesema ulipata ujumbe kuwa unaweza kabisa. Ulienda interview ama ilikuwaje mpaka wakakukubali kuwa radio presenter? Unajua ikizingatiwa kuwa Radio Maisha ni radio kubwa sana huku nchini bwana.
Sio ati inazingatiwa, hivyo ndivyo ilivyo, ndio the biggest radio station in Kenya, nambari moko, nambari moja. Researchers tunaweza kwenda pia ku Google. Wewe uko 19K, Radio Maisha iko na listeners 2 point something million every morning wanasikiza. Wewe uko 18,000. You have a long way to go, my brother. Work hard, usi give up, si ndio?
Asante brother.
Utafika mahali niko.
Naelewa.
Sasa unaona sasa ile ilikuwa ni kama interview. Walikuwa wanataka majina makubwa. Mimi naweza kuambia wakati nilipoenda interview, siwezi kuficha mtu yote. Nilienda interview, nilikuwa na DJ Shiti, nilikuwa na Dr. Fwedeke, nilikuwa na Shanikwa, nilikuwa na Polo Guto wa Kimati, nilikuwa na ZD, nilikuwa na David Sude na wakati stupid, ndio nilikuwa stupid ukweli. Hao wote wamekuja interview elewe. Nilikuwa na nani mwingine amekuja, Mamito. Wale wote unaona wote ni wazito. Walikuwa wanataka mtu ambaye kweli kweli pale. Kwa hivyo ilikuwa kama interview na ni fight for that space, and Mnyamwezi mtu mbadi mtu mbaya akachukua kazi na sijaroga ndugu yangu.
Congratulations bro. Unajua kupata nafasi kama sio kitoto ujue. Sio kitoto. Waswahili wanasema sio kitoto kabisa. Sio.
Una shout bro.
Ndio hivyo. So unajua we ni mwanaume na pia najua maybe kuna wale ambao wanakufukuzia hivi. Unajua sitaki nikuweke maneno mdomoni kama kuna wale wanakufukuzia. Hivi ni kweli una mchumba ama uko single bro? Unajua?
Lakini mbona mwanangu, unajua inabidi sometimes tunaongea tu kuhusu sanaa.
Ni kweli, lakini sio unajua pia.
Hao mambo yaani sasa hivi ukikutana na Junet Mohamed utamuuliza hivyo pia? Si ndio?
Kabisa mzee.
Utamuuliza tu siasa peke yake. Ukikutana na Duale utamuuliza na watoto wangapi jamani? Mbona mko hivi lakini? Kuna mambo mengine unajua ukipatana na mwanasiasa muulize tu kuhusu UDA, Azimio, story imeisha.
Lazima bro.
Lakini mkianza kuuliza hati una watoto una nini? Unajua hapo pia utakuwa unaniunguzia ndugu yangu.
So unamaanishaje? So unamtoroka, unamruka mpenzi wako jamani?
Obvious, unaona kivyovyote vile mimi ni Waswahili, kuna neno Waswahili wanatumia inaitwa mwanaume rijali, ni mwanaume ambaye nimekamilika. Obvious, unajua lazima kufuli lazima ikuwe na funguo. Hatuwezi kosekana vitu kama hivyo, lazima, yani ni sure kabisa, haviwezi kosekana vitu kama hivyo, viko, lakini ni ile tu tunasema kwa wakati fulani tusiongelee mambo hayo tu, tuongelee tu kuhusu
Oh, haya sawa, haina tatizo. So ngoja nirudi kwenye mada basi kama ushaanza kusema mambo mengi bwana. Anyway, so nikiuliza bro, unajua katika kazi yote kuna zile changamoto ambazo mtu anapitia. So ni changamoto gani maybe ambazo ushaikumbana nazo ukifanya kazi kwa stand up comedy, bado ukiwa radio presenter, ni changamoto gani maybe ushaipitia brother?
Stand up comedy kwanza, tukianzia hapo, unajua stand up comedy inakumulika sana. Ikizingatiwa kwamba mimi pia ni stand up comedy yangu ilikuwa naifanya na Churchill Show. Ni show kubwa, yani naweza sema the biggest TV show in Kenya right now. Ukionekana pale, yani we ni star, unaelewa? Na pale ukionekana star, kila mtu anatarajia maisha fulani ukuwe unayaishi. Una gari aina fulani, hataki kuona kwa matatu na kula chakula fulani, wanakutegemea una hela, wale washikaji zako mtaani, marafiki wanakutegemea kwamba sasa ni challenge sana kwamba kujifix kwamba jamani, mimi pia na majukumu yangu na mapungufu yangu na shida zangu, na si kwamba hii kumulikwa tu DTV nimewekwa, lakini si kwamba labda niko na kipato kile. Sasa hii imekuwa ni challenge kuprove watu that you have to live that fake life sometimes.
Okay.
Ni changamoto kubwa sana ile.
Haya, so nikiuliza brother, unajua pia kwenye changamoto hapakosi bado mafanikio. So ni mafanikio gani maybe ambayo unajivunia Kuwa enyewe kwa kweli Mwenyezi Mungu amenitunuku hivi na hivi yani.
Imagine, yani ya kwanza tayari nitakwambia mimi, yani kwa umri wangu ule labda kitambo kidogo nilifanikiwa kuwa naweza sema the first coast guy kutoka Mombasa kutusua ama kuweka kuenda paka Churchill Show, kuperform show zaidi karibu 10 na ngapi zile. Nilianza Churchill Rock show karibu 30 na ngapi, nikaenda Churchill Show karibu 10 na ngapi, TV ile show kubwa Kenya, umeonekana Kenya nzima, East Africa nzima ama hata Afrika nzima ile. Tayari hiyo ni fanikio. Either imeleta hela haijaleta hela. Mimi bado nikajipata naingia the biggest radio station in Kenya. Unaona, Radio Maisha, nikaingia Maisha Juu, sasa hivi inapiga the biggest breakfast show in Kenya. Usidanganywe na mtu yani wanangu, yani the biggest breakfast radio show in Kenya ni Maisha Asubuhi, Mwashumbe na Sugar Basi. Kwambie mtu, you can do your research, go look for numbers, go look for, yani enda Kisii, enda Kakamega, enda Mombasa, Lodwar, Meru, Nyeri, go and research there.
Kila sema isesio.
Kubwa.
Okay, so najua asante sana kwa kupiga story na mimi, na kitu kimoja tu nataka uambie. So wewe unapatikana sehemu gani kwenye mitandao? Najua kila mtu maybe ako kwenye mitandao ya kijamii.
Sure.
Wewe unapatikana sehemu gani angalau wazidi kukufuatilia zaidi?
Obvious niko mitandao yote ya kijamii, niko Twitter @SugarBoyKE1, niko Facebook @SugarBoyKE na niko Instagram @SugarBoyKE pale. M-Pesa pia ama WhatsApp.
Ikiwezekana pia.
Sugar Boy kumbuka ni SHUGA. SHUGA ndio jina langu ambalo naandika, si sugar ile ya sukari, ni SHUGA Boy KE, neno moja pale.
Asante sana bro kwa kupiga story na mimi, ni kitu ambacho nimefurahi sana na pia nimeona kama ni mafanikio kwangu, naelewa. Nashukuru.
Yani mwanangu, hata ni vile tu umenipata tarehe ya leo. Mimi huwa nikifanya interview na mtu simwachi hivi ndugu yangu, namwacha na kitita. Leo tu ni ile tu, leo utakula PK bro.
Sawa.
Sawa, haina noma, fresh man, si ndio?
Nashukuru sana brother. Haina noma lakini nashukuru sana bro.